Kwani wewe nani? Na mbona unapenda kutufuatilia? Na isitoshe kitu mimi nilichokuja kukiangalia na mpaka sasa hivi naona kisha kwa kigumu. Sikia, mimi ni mwanaume na nitapambana mwanzo mwisho na sikati tamaa kwa kitu nitakipata. Unajifanya kuondoka. Mimi sikuogopi wala nini. Wewe ni kibwengo wa kibwengo mwingine, alafu sikia. Maisha ya kweli, mimi nimekuja kupambana. Nyumbani kwetu nilipotoka nimeacha ahadi kwamba nitarudi na utajiri. Mwanaume nitapambana kiume.
Ngoja kwanza nipumzike. Shachoka. Ah, mwanangu akija mimi kashakuwa sultani. Mdudu mpaka muda huu sijamuona. Sasa hapa nitafanyaje? Nitafute njia tu kwenda nyumbani. Japo nilijitamba sana, lakini nishaona mafanikio yake magumu. Huko porini kufa masaa unaweza ukafa ukarudi jina kweli. Bora nirudi nyumbani tu. Ngoja tu nipumzike. Inabidi nitafute njia kwenda nyumbani. Maana nishachoka.
Nimekuja. Eleza shida yako.
Kinyu, nimepewa salamu na dada. Kwa nini unawakaribisha watu katika himaya ya kizembezembe?
Hapana, sio kama niliwakaribisha, ila nipo katika mchakato huo, nishawatoa wawili uhai.
Sawa, hilo nalikubali, ila dada akasema tulinde mali kwa hali na mali ili zisipotee.
Sawa, nalikubali hilo, ila dada, kwani yeye yuko wapi?
Dada yeye yupo katika himaya kubwa, ila akasema leo au kesho atawasili katika himaya hii.
Hamna shida, tunamsubiri.
Ndio maana nimetangulia mimi ili kuilinda mali isipotee.
Sawa, nimekuelewa.
Bidi twende tukakae kwenye mti ambao una mali, maana kuna kijana anaonekana ana nguvu, na tukae pale pale mpaka dada atakapowasili.
Sawa.
Wadogo, mbona umekaa hapo peke yako hapo porini huku? Uogopi? Sinaongea na wewe lakini mbona unijibu?
Hamna blaza, mimi nishazoea. Nakuja hapa, napunga upepo, alafu baadaye naondoka.
Sasa huu ndio mti wa kifo.
Inavyoonekana huu mti watu walikuja wengi sana kutafuta hiyo mali, lakini walishindwa.
Ni kweli watu wengi walijaribu sana kutafuta hizi mali na haitawezekana sisi kuachia watu wachukue hizo mali zilizofukiwa hapa chini. Sasa hapa ndio tutakapoanza kuishi katika mti huu.
Huku kuna hatari. Hapa wenyewe unaponiona mimi hapo nishakimbizana na vitu kibao huku porini. Nishapotea mpaka na wenzangu.
Mimi hakijawahi kunitokea kitu chochote cha ajabu. Isitoshe, mimi napunga upepo tu.
Wapunga upepo tu. Haya. Nakutakia kila la heri. Haya. Ndugu wangu, sio pazuri kuondoka.
Ama blaza wengine napunga upepo hapa. Oh, sijui utatokea vitu vya ajabu.
Nataka kama ni mti wa shida. Sasa kitu hapa cha makini alichonielekeza, huu mti ni mti yani ambao ina nguvu balaa na hauingiliki kiholela. Na sijui hapa nitafanyaje. Ila ngoja kwanza nijaribu. Naweza nikaperform. Inapoonekana huu mti una nguvu balaa. Hapa cha kufanya, ngoja niondoke, nitafute plani B nitafanyaje.
Ulijua kuna ingilika ingilika kirahisi rahisi na bado.
Dadangu bwana nimekukuta bwana. Ah, kwenye nilipotoka nimekutana na misukosuko kibao. Naomba unisaidie bwana.
Misukosuko gani ambayo umekutana na wewe?
Yaani dadangu, huku nilipotoka, yaani nimekutana na kitu kizuka sio kizuka, jini sio jini, yaani nisijui hata nikwambieje dadangu, nisaidie.
Msaada gani kusaidie wewe?
Wowote ule, ila mimi ninachotaka msaada tu.
Sawa, tuondoke nyumbani.
Nitashukuru sana dadangu.